Nipo na Dr. Grayson Babi Shomba na tuko tayari kuweza kuyazungumza mengi ya kiafya ambayo tupo nayo. Daktari, uko vizuri?
Tuko sawa kabisa.
Kabisa, eh? Sawa. Sasa leo kwenye eneo la afya na Dr. Grayson hapa tutakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tutaangalia hatua tano za kuchukua kukabiliana na ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Hatua tano za kuchukua kukabiliana na ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Alafu sehemu ya pili tutazungumzia tiba na kinga ya ugonjwa wa majipu. Majipu yanasumbua. Sasa kinga yake ni nini? Dr. Grayson yuko hapa. Karibu sana Dr. kwa mara nyingine.
Shukrani sana.
Sawa, tuanze kutazama hili eneo la kwanza, somo letu la kwanza. Tutazame hii.
TANESCO. Naam. TANESCO wakati umeme saa 4 usiku ili itapunguza magonjwa sio ya kuambukiza.
Dokta, kukata umeme na magonjwa sio kuambukiza hapo inaingiaje?
TANESCO wakati umeme saa 4 usiku itapunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu Watanzania wengi siku hizi wanaendeshea magari baharini.
Mm?
Unajua Mungu alipoumba, unajua wewe hapo kwa mfano, ukienda kununua simu au ukinunua simu, ile simu inakuwa na karatasi ndani ambayo inakuwa na maelekezo kutoka yule aliyeitengeneza ile simu, akikuelekeza jinsi gani uitumie hiyo simu.
Mm. Mm.
Hata ukinunua gari, hiyo gari inakuwa ina kikaratasi ambacho kinakuwa kina maelekezo jinsi gani ya kuweza kuitumia hiyo gari, na hayo maelekezo yanatolewa na yule aliyeitengeneza hiyo gari.
Hiyo gari.
Sasa hata mwanadamu ni vile vile, wewe aliyekutengeneza mwanadamu amekupa maelekezo ambayo hayo maelekezo yapo kwenye vitabu vya dini. Mungu aliyekutengeneza wewe amekwambia ufanye kazi mchana, ulale usiku.
Mm.
Sasa hivi watu wanafanya kazi usiku, wanalala mchana. Kuna watu sasa hivi wanalala mchana ili usiku akeshe mitandaoni. Sasa hivi tumeona magonjwa mengi yamekuwa yakiwasumbua watu wengi sana sasa hivi. Sasa hivi unaweza kukuta kijana ana miaka 24, 25, 30, ana ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Jambo ambalo sio la kawaida na sisi tulikuwa tutegemei mtu mwenye umri huu apate magonjwa kama haya. Sasa hivi ukimwambia Mtanzania yoyote sasa hivi, tukutane kesho saa 5 posta, tukutane saa 5 asubuhi, anafika saa 7 na nusu. Watu wengi sasa hivi ubongo wao hufanyi kazi sawasawa kwa sababu hawapati muda wa kupumzika. Watu wanapoteza kumbukumbu na tatizo ya kusahau kwa sababu watu wengi sana hawapati muda wa kupumzika. Saa 8 mimi jana usiku nimezunguka maeneo mengi sana Kinondoni.
Mm.
Saa 9 za usiku nasikia kung fu zinalia kwenye madirisha. Watu wanaangalia movie saa 9, saa 7.
Eh, eh.
Muda ambao mtu anatakiwa awe amelala. Sasa huku kuto kulala inasababisha matatizo mengi sana kiafya. Na sasa hivi wazazi wananunua wifi wanaweka nyumbani. Watoto sasa hivi wana wifi nyumbani.
Mm.
Watoto usiku hawalali, wanakesha kwenye mitandao. Sasa kama umeme utakuwa unakatika saa 4 usiku, ina maana kila mtu atakuwa analala huo muda. Kwa sababu akitaka kuwasha TV umeme hamna. Akitaka kuwasha wifi umeme hamna. Akitaka kuwasha simu chaji itaisha, talala. Kwa hiyo itakuwa ni njia ambayo tunaweza kuitumia kukabiliana au kupunguza magonjwa ambayo hayaambukizi.
Hapo nimekuelewa. Mwanzo nilikuwa sielewi umeme na hii inaingiaje. Okay, lakini sasa hapo dokta, sasa kuna joto pia usiku, mafeni watu watapulizwa vipi?
Tena ndio vizuri zaidi, umeme kama hamna, utafungua madirisha na milango na utafungua madirisha au utafunga milango na madirisha. Kwa hiyo utakuwa unapata utafungua madirisha, utakuwa unapata hewa safi ya kutosha, ambayo hiyo hewa safi unayoipata inausaidia mfumo wako wa upumuaji uwe sawa na utende kazi vizuri, kwa sababu unapolala pia umefunga madirisha na milango, ni hatari pia kwa afya yako.
Mm.
Naam.
Basi sawa, hiyo ilikuwa ni la kwanza. Lingine?
Ukinywa soda moja usile kwa siku 3.
Mm.
Ukinywa soda hii moja usile kwa siku 3.
Kwa nini dokta?
Siku hizi kumekuwa na ongezeko la magonjwa ya moyo. Sasa sababu kubwa ambayo inapelekea haya magonjwa ni matumizi yaliyokithiri ya bidhaa zinazotengenezwa viwandani, lakini pia ulaji wa vyakula vyenye kemikali za sumu. Vile vitu husababisha mrundikano wa takataka na sumu ndani ya mwili, ambayo hizo takataka na hizo sumu ndio zinasababisha magonjwa mengi sana kwa watu. Sasa hivi watu wanaumwa magonjwa mengi ya kujirudia. Sawa? Magonjwa mengi ya kujirudia.
Mm.
Sababu kubwa nini? Kunakuwa kuna sumu nyingi na takataka ndani ya mwili, ndio inayopelekea hiyo changamoto, kwa sababu ya hivi vyakula vya viwandani. Sasa ukikaa siku 3 bila kula, utaupunguzia mwili wako kazi ya kumeng'enya chakula. Kwa hiyo mwili wako utashughulika na kuweza kurekebisha hali ya mwili. Kumbuka mwili wako wewe una uwezo wa kujitibia ugonjwa wowote ule bila kuhitaji dawa. Mwili wako unao huo uwezo kabisa, kwa sababu mwili wako unafanya kazi kubwa mbili ndani ya mwili. Kazi ya kwanza ni kumeng'enya chakula, lakini kazi ya pili ni kuhakikisha kile chakula kimekaa katika hali ambayo inahitajika ndani ya mwili ili kiweze kutumika.
Mm.
Sasa endapo utakuwa hauli wakati huu, na maana mwili wako utakuwa unafanya kazi moja tu ya kujirekebisha, utakuwa hauna kazi ya kumeng'enya chakula. Na wakati unafanya hivi sasa, utatakiwa kunywa maji, kwa sababu maji yamedhibitika kutibu magonjwa zaidi ya 39. Maji peke yake yanatibu magonjwa zaidi ya 39.
Okay. Kumbe maji ni dawa,
Hii njia inaitwa tiba maji, ambayo sasa hii inatakiwa uitumie unapoamka asubuhi kabla ya kufanya shughuli yoyote ile, unatakiwa unywe maji glasi 4. Kwa wale ambao hawawezi, unaweza kuanza na glasi moja ukawa unaongeza taratibu taratibu kiwango. Kwa hiyo endapo utakuwa hauli chakula halafu unakunywa maji, na maana utaurahisishia mwili wako sasa, utakuwa unapata oksijeni nyingi sana, utaweza kujitibia magonjwa mbalimbali bila kupata shida kubwa sana, kwa sababu mwili wako wewe unao uwezo wa kujitibia ugonjwa wowote ule bila kuhitaji kitu kingine chochote kile. Endapo utaupunguzia shughuli ya kumeng'enya ili ufanye kazi moja tu ya kujitibia wenyewe, mwili wako unaweza kujitibia na ukaondoa ugonjwa wowote ule ambao uko ndani yako. Kwa hiyo ukiupunguzia hii kazi ya kumeng'enya, mwili wako utabaki na kazi moja tu ya kuweza kujitibia na kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Mwili wako wenyewe unajua kitu gani kiko sawa, na mwili wako wenyewe peke yake una uwezo wa kurekebisha kile kitu kikakaa vizuri kabisa.
Okay. Basi tuichukue hiyo kutoka kwa Dr. Grayson Babishomba. Kumbuka tuko kwenye sehemu ya kwanza, tunaangalia hatua 5 za kuchukua kukabiliana na ongezeko la magonjwa yasiyo kuambukiza, na hilo ambalo amelizungumza dokta ni jambo la pili. Lingine daktari,
wanaume wanaobeti wanaongoza kwa kujichua. Wanaume wanaobeti wanaongoza kwa kujichua, kwa sababu hawa watu ambao wanaendesha maisha yao kwa kubeti wanazalisha sana vichocheo vya msongo, na wengi waga wanaishia kujichua. Sasa mwanaume unapojichua kwa muda mrefu inakupelekea matatizo. Moja kati ya matatizo ambayo yanajitokeza, kupoteza kumbukumbu, lakini pia kushindwa kujiamini. Wanaume wengine sasa hivi hawawezi kushiriki tendo la ndoa vizuri, au wengine hawana kushiriki tendo la ndoa. Wengine sasa hivi wanajichukia. Unajua watu ambao wanakuwa wanajichuachua mara nyingi hao wanakuwa wanajitenga, wanajichukia, wanajikinai, wanajiona wafai kwa sababu ya hii michezo, kwa sababu tafiti zinaonyesha uraibu ambao unatokana na kubeti unakaribiana kabisa na uraibu wa madawa ya kulevya. Yaani mtu ambaye amepata uraibu wa kubeti, ule uraibu unakaribiana sana na yule mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya kama kokaini na kadhalika. Sasa wanaume wengi sasa hivi unaona wanakuwa hawajiamini, wanakuwa wana hofu, wanajitenga, wanajiona wafai, wanashindwa kutimiza majukumu yao kwenye jamii kwa sababu ya hili wimbi la Kubeti na kujichua.
La kujichua.
Kwa hiyo maisha mwanadamu, maisha yana kanuni. Wewe Mungu alipokutengeneza wewe, Mungu alipoumba hii dunia, akaweka kanuni za mafanikio. Kwamba ili ufanikiwe unataka kufanya nini? Mungu anasema ili ufanikiwe mwanadamu unatakiwa ufanye kazi. Sawa? Ndio kanuni ya mafanikio. Siku zote duniani hapa hakuna tajiri au hakuna mtu ambaye ametajirika kwa kubeti. Kubeti sio kazi, kubeti ni starehe. Usichanganye haya mambo mawili. Sasa hivi vijana wengi sasa hivi kidogo wana changamoto kwa sababu wanakuwa hawaelewi hiki kitu. Wanachukulia kama kubeti vile kama vile ndo kazi.
Ni kazi,
Kitu ambacho ni kidogo ni hatari sana kwa afya.
Okay. Kwa vijana inabidi mbadilishe mindset hiyo kwamba kubeti si kazi, ni starehe tu kama zilivyo starehe nyingine.
Kabisa kabisa.
Ila tafuta kazi ufanye.
Kabisa kabisa.
Huo ni ushauri kutoka kwa Dr. Grayson Babishomba. Inabidi tuuchukue vijana. Ila pale kwenye na wao na kujichua pale. Hatari. Sawa, lingine daktari?
Wanawake wajawazito msiogope kushiriki tendo la ndoa. Wanawake wajawazito wasiogope kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa kwa mjamzito limeonyesha faida kubwa sana. Cha kwanza, unajua mjamzito anaposhiriki tendo la ndoa inasaidia kuweka sawa mzunguko wa damu.
Okay.
Kama mzunguko wa damu unakuwa uko vizuri, na maana hata mtoto tumboni anaweza akapata hewa safi, akapata na virutubisho kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ikamwezesha mtoto tumboni kuwa na afya bora. Lakini jambo la pili, mwanamke ambaye anakuwa anashiriki tendo la ndoa akiwa mjamzito huwa inasaidia kuimarisha misuli ya nyonga. Misuli ya nyonga inapokuwa iko imara inamsaidia katika kujifungua, ajifungue kwa urahisi kabisa.
Okay.
Lakini jambo la tatu, mjamzito anaposhiriki tendo la ndoa inamsaidia huyo mjamzito sasa, inasaidia kuboresha mfumo wa kinga mwili. Sasa mfumo wa kinga wa mwili kama uko vizuri, ina maana itamsaidia hata huyu mwanamke mjamzito sasa asiweze kushambuliwa na haya magonjwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo limeonyesha lina faida kubwa sana. Kwa hiyo wajawazito kama anajisikia anajiona anaweza, basi ashiriki bila wasiwasi. Ni jambo jema, lina faida kubwa sana kwenye afya yako na mtoto tumboni.
Sasa kuna muda ambao mwanamke, muda wa ujauzito ambao mwanamke hapaswi kushiriki tendo la ndoa, labda miezi 9, 8 pale. Kuna muda ambao ukifika huo ni muda wa hatari ambao hatakiwi ama haruhusiwi.
Kama unajisikia unaweza, wewe fanya bila hofu. Yaani kama unajisikia unaweza, fanya bila hofu yoyote. Kabisa kabisa. Yaani kama unajisikia hata kama zibakia siku 3, kama unajisikia unaweza, basi usina wasiwasi wote.
Okay.
Naam.
Basi tuichukue hiyo pia. Wanawake mpo Siogope bwana kushiriki.
Maanake huwa yanazungumzwa mengi, daktari kaeka hapo sawa kwamba ina faida pia na inasaidia.
Kabisa.
Sawa. Dokta, lingine?
Watu wenye virusi vya ukimwi msisahau kuota jua, kwa sababu unapokaa juani au unapoota jua, lile jua likigusa kwenye mwili wako linasaidia kuunguza yale rehemu mbaya ndani ya mwili, ambazo hizo rehemu mbaya huwa zinageuzwa kuwa vitamini D, ambayo hii vitamini D ni nzuri sana kwa kuboresha kinga ya mwili. Vitamini C ikishaijenga kinga yako ya mwili, hii vitamini D ambayo inatokana na jua huwa ni nzuri sana kwa kuweza kuiboresha hiyo kinga yako ya mwili iweze kufanya kazi kwa urahisi sana kabisa. Kwa hiyo hata kama wewe una ugonjwa mwingine wowote, tumia hii njia vizuri kabisa. Lakini pia msisahau sasa hivi tafiti za kisayansi ambazo zimefanyika zimeonyesha unga wa ubuyu, yaani niseme tunda la ubuyu, lile tunda ubuyu ndio tunda ambalo lina vitamini nyingi kuliko matunda yote.
Okay.
Mtu akinywa, kwa mfano mtu hata huyu ambaye anaumwa hivi, hata kama una ugonjwa mwingine wowote, ukitumia kijiko kimoja cha chakula cha unga wa ubuyu, ni sawasawa umekula ukanywa labda kwenye juisi au na kadhalika, ni sawasawa umekula machungwa 9. Kijiko hiki kimoja.
Kimoja.
Sasa ukia vijiko 4 kwa siku, na maana utapata kiwango kikubwa sana cha vitamini C, itakusaidia kuweza kutengamaa afya yako kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo huu unga wa ubuyu ule ambao hujatiwa rangi, ule wenyewe kabisa, umeonyesha faida kubwa sana kutokana na vitamini C ambayo iko mle ndani. Umeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kuimarisha kinga mwili. Hata kama una magonjwa mengine pia yoyote, usisahau kuota jua. Kwa yule ambaye sio mgonjwa, aote jua angalau nusu saa hadi saa moja. Na kwa yule mgonjwa kabisa, basi tuseme angalau masaa 2 hadi 3.
Okay.
Itamsaidia ile vitamini D, itamsaidia aweze kuimarika polepole na ataweza kutengamaa wakati anaenda kufuata ushauri aliopewa na wataalamu wa afya.
Okay. Wakati nakuwa daktari niliwahi kuambiwa kwamba ni vizuri sana kuota lile jua la asubuhi. Jua la asubuhi lile. Saa mbili mbili pale hadi saa nne nne na ukizungumzia jua ni jua lote hata la saa 8, saa 9 lile kali kabisa mchana saa 7 pale, ama ni kuna jua la muda fulani?
Sawa sawa. Sasa jua lote lina faida, isipokuwa tunachagua, wewe chagua kwenye hili chagua ambayo unaliweza kulimudu. Kama unaweza kukaa mchana, kama unaweza, hiyo kidogo jua la mchana ni kali kidogo. Kwa hiyo watu wengine wanaweza siweze kuhimili. Kwa hiyo kama huwezi mchana basi hata asubuhi. Kama asubuhi huwezi jioni. Jua lolote tu ambalo wewe unaona utaweza kulihimili. Itakusaidia kuwa na afya njema na kutengamaa kwa ufanisi mkubwa kabisa.
Basi sawa bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza na niko na Dr. Grayson Babishomba. Bila shaka kwa wewe ambao ulikuwa unachukua notes hizo unaandika, basi umeweza kuchukua vizuri kabisa hizo hatua 5 ambazo tulikuwa tumezizungumza hapa na Dr. Grayson Babishomba, na tunakwenda kwenye sehemu ya pili, na sehemu ya pili tulisema tutazungumzia tiba na kinga ya ugonjwa wa majipu. Sasa hili jipu sijui la wapi. Daktari inabidi atuambie ama ni majipu yote. Kuna majipu mengine yanasumbuaga haya huwa hayatoki kwenye mwili kirahisi. Karibu daktari.
Sasa unapoona unasumbuliwa na majipu, tafasiri yake kwa ufupi ni kwamba wewe una mchafuko wa damu. Yaani mchafuko wa damu ndio unaopelekea haya matatizo ya majipu.
Okay.
Kwa hiyo unapoona unasumbuliwa na majipu, wewe usihangaike sana. Cha kwanza unachotakiwa kufanya wewe ni kusafisha damu yako. Sasa iko njia ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa kwenye kusafisha damu ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia kusafisha damu na kuweza kuepuka kabisa magonjwa ya majipu.
Okay.
Jambo la kwanza, acha kabisa kutumia bidhaa za viwandani kama una hii shida, ili kuweza kupunguza kuendelea kupunguza ule mchafuko wa damu. Lakini njia ambayo unatakiwa uitumie sasa kusafisha damu yako ni karoti. Karoti imeonyesha ufanisi mkubwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kusafisha damu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchukue karoti, utengeneze juisi za karoti.
Okay.
Alafu ile juisi ya karoti, ukishatengeneza juisi, utatakiwa kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Ukifanya hivi kwa siku 14, itakusaidia kusafisha damu yako na kuondolea magonjwa yote ambayo ya majipu majipu haya ambayo yanasababishwa na mchafuko wa damu. Kwa hiyo juisi ya karoti imeonyesha ufanisi mkubwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusafisha damu yako. Kwa hiyo ukitumia kwa siku 14 hii juisi ya karoti asubuhi, mchana, jioni, itakusaidia kuweza kusafisha damu yako na kuweza kuepuka magonjwa haya ya majipu ambayo kidogo ni changamoto sana kwa watu wengi sana.
Okay.
Naam, naam.
Kwa hiyo kutumbua si lazima utumbue. Unaweza ukatafuta tu juisi ama linaisha lenyewe mpaka utumbue jipu kwanza afu ndio unywe na juisi.
Sasa sawa. Sasa kwa yule ambaye ana jipu kabisa, njia ambayo huwaga inatoa majipu kwa wepesi ni kupaka tu sabuni kwenye jipu, sabuni za vipande. Ukipaka tu siku moja, ukiamka asubuhi inakuwa tayari imeiva kabisa. Unaweza ya kipande, ya kipande, za kipande.
Sabuni yoyote ile Okay.
Yes.
Ukipaka ile inasaidia kabisa kuweza kufanya ile jipu liive kwa muda mfupi, itakusaidia kutengamaa kwa muda mfupi kabisa. Ni njia ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia kwa namna bora kabisa.
Basi sawa, wenye majipu bila shaka mmesikia vizuri. Kuna njia nyingine zaidi ya hii?
Hii ndio njia, hii njia ya karoti ndio njia ambayo imeonyesha ni nyepesi, lakini pia inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, lakini pia kwa siku chache, kwa sababu kwa siku 14 tu unaweza ukafanikisha kusafisha damu. Lakini sasa kwa yule ambaye tayari ushakuwa na hii tatizo, una majipu labda tayari, basi tumia hii sabuni ambayo nimeelekeza, yoyote tu ya kipande, wewe paka tu pale usiku wakati unaenda kulala, ukiamka asubuhi utakuta ile jipu lako limeiva kabisa, unaweza ukashughulika nalo tu kwa namna nyingine.
Ukalitumbua.
Yes. Lakini hii juisi ya tofauti na kwamba inasaidia kwenye kusafisha damu, lakini pia inafanya kazi kubwa sana kwenye magonjwa ya macho. Unajua sasa hivi watu wanasumbua sana magonjwa ya macho. Na kikubwa zaidi kinachosababisha hili tatizo la magonjwa ya macho ni kuwepo kwa sumu nyingi ndani ya mwili. Sasa endapo ukitumia karoti itasaidia kusafisha damu yako pia, lakini pia itakupunguzia uwezekano wa kuweza kupata matatizo mengi ya macho kama kuvaa miwani. Watu wengi sana ambao wanavaa miwani hawa wana sumu nyingi ndani ya mwili inayopelekea macho yao uoni, inayopelekea uoni wao kuwa hafifu sana.
Dokta, hebu iweke sawa hiyo. Wanaovaa miwani?
Matatizo mengi sana ya macho asilimia kubwa yanasababisha na kuwepo kwa sumu nyingi ndani ya mwili. Sasa ukiwa unatumia hii juisi ya karoti itasaidia kusafisha damu yako na kuondoa hizo sumu ndani ya damu.
Okay.
Sasa ile sumu ikiondoka ndani ya damu itakusaidia kuweza kuondokana na matatizo mengi sana ya macho. Watu wengi sana ambao wanaona wanavaa miwani mara haoni mbali, mara haoni karibu, mara anaona maandishi mawili mawili. Shida kubwa ni matatizo haya ya sumu nyingi ndani ya mwili. Kwa hiyo ukitumia karoti itasaidia kusafisha damu yako na itakupunguzia uwezekano wa wewe kuweza kupata matatizo haya ya macho. Na kama nishai kufundisha hapa kwamba kitu kinachofanana na kiungo chako kinatibu hicho kiungo. Nafikiri ukiangalia karoti ukikata afu ukaangalia jinsi ilivyo mzunguko inafanana na jicho. Kwa hiyo ni tiba nzuri ya jicho kwa mtu yoyote yule ambaye anayo akiitumia. Nafikiri karoti zipo kila sehemu zinapatikana. Kwa hiyo chukua, tengeneza juisi, itakusaidia kupata matokeo makubwa kwa muda mfupi sana.
Okay.
Naam.
Basi tumeichukua hiyo na tunashukuru pia. Sawa. Daktari, tunakupataje mitandaoni na nambari za simu?
Okay, kwenye Instagram na YouTube ni Dr. Grayson Babishomba, Dr. Grayson Babishomba. Namba ya simu ni 06 28 82 12 42.